Kwanza kaa chini hapo.
Unakuja mtani. Sikiliza, tulia, tulia, tulia.
Hem, piga magoti kwanza hapo.
Aisee, chuchumaa chini, chuchumaa chini. Mdogo wetu anakuja vizuri.
Chuchumaa. Oh, chuchumaa tu.
Tulia wewe, tulia, tulia.
Napiga kelele.
Tulia.
Unapigia kelele nani?
Masaa 45 hapa.
Oa. Fu, mtoto mbona bado hajakomaa?
Sikiliza.
Hivi wanakujaje kuleta maneno hapa ya kitoto?
Tunaondoka naye.
Tulia.
Tulia hapo chini.
Oa, una kamba hapo. Oa, usipige kelele babu.
Ngoja wewe. Kwanza itabidi huyu mwenyewe tumbebe. Kwanza kaja kunywa chai.
Anapigaje kelele huyo?
Umeniita hapa afu umekaa kimya uongee chochote, mimi nitakuelewaje?
Sio kwamba nimekaa kimya, ila muda mwafaka wa kumtoa bubu kafara umeshafika. Kinachotakiwa uanze kuandaa sanda, ikiwezekana hata na uchafu wake,
Uchafu wake? Sasa uchafu wake na upataje?
kwani akiwa anaoga maji yake huwa anaenda wapi?
Kwa hiyo unamaanisha yani nichukue maji yake ambayo yametumika kuogea? Kwa hiyo inabidi nianze hata leo leo tu.
Yaani ikiwezekana hii kafara imalizike leo leo.
Odi. Kwanza sasa hizi
Salama kwema?
salama, ila sio salama sana.
Unamaanisha nini?
Hivi kwani huna taarifa zozote hapa hivi mtaani
Zinazohusu nini?
zinazomhusu bubu?
Bubu kafanyaje tena?
Ehe, makubwa. Ndugu yangu, labda tu nikwambie kiufupi. Huku mimi nilikotoka sio kwema sana. Yaani kuna maajabu makubwa ambayo sijawahi kuyaona. Na kuapia. Huku nimemuona kwa macho yangu mawili. Haya, nimemuona bubu.
Wewe bubu anafanya wewe vipi?
Bubu yani nimemuona bubu kwa macho yangu mawili, bubu ana
Wewe bubu anafanyaje? Mbona sikuelewi?
bubu ndugu yako nimemkuta.
Hebu nyosha maelezo bwana.
Mizimu imeshacharuka, inatakiwa ufanye haraka sana tumtoe kafara.
Mizimu imecharuka.
Ndio, ndio.
Unaongea na nani wewe? Wewe baba mchawi wewe. Una nani unataka kunichawia? Mbona ninapotaka kuzungumzia habari za bubu nashindwa kuongea? Wewe nani wewe na familia mimi, wewe mchawi wewe.
Siwezi kukuacha mwanangu. Nakupenda sana mwanangu. Pole. Umekuwa ni mtu ambaye unapitia magumu sana.
Nimekuwa ni mtu ambaye unapoteza kila siku haki zangu za msingi. Basi mwanangu, siwezi kukupoteza. Nitakulea mwanangu.
Mama Musa, usiogope. Ulikuwa umesahau simu yako. Iya. Shika. Shika, usiogope. Usiogope. Mama Musa, kuna jambo nataka nikuulize. Yule kijana ni nani? Usilie. Niambie, yule kijana ni nani yako?
Ni mpenzi wangu wa zamani. Ni mwanaume alionifanya.
Hodi mwana mwatu.
Mwati, Ewala.
Ewala.
Karibu.
Asante. Za hapa hawajambo wanao.
Nzuri. Hawajambo.
Niambie.
Safi.
Sasa dada yangu, mi nimekuja hapa kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Vipi shamba la kule juu unalima au?
Shamba la kule juu mdogo wangu siwezi kulima.
Basi nitaka nikwambie kama ulimi ili nikalime, maana naona mvua zenyewe za mwaka huu hazitabiriki.
Wewe lima tu, mimi nitalima lile la bondeni.
Sawa, nashukuru dada yangu.
Sawa. Alafu bora hata umekuja.
Ehe. Niambie.
Kuna jambo.
Hey, jambo gani tena dada yangu jamani, kumekucha.
Mwanangu amevunja ungo.
Hey, huyu tu.
Huyu huyu unayemjua.
Mhm.
Kwa hiyo hapo nitaka tujadili.
Ehe.
Tujue kwamba itakuwaje.
Sawa, kuhusu hilo mi nakubali tu sawa. Vipi lakini umepata hata mtu wa kukaa naye ukazungumza naye? Si unajua mila na desturi tu lazima umweke hata sehemu akae hata siku 30. Vipi lakini hilo umelifanyia kazi?
Nimelifanyia kazi, ndio maana nimeona nikwambie, maana ningefanya bila kukwambia ungesema jamani, kwa nini ametuficha dada au vipi? Kwa sababu ndio hivyo imekuwa maneno.
Haina
Godi mwana mwachi.
Mwati. Karibu.
Mama mdogo.
Za kupotea.
Tupo tu hapa wazima.
Naona mnazidi kunenepa tu.
Wapi mama mdogo, maisha yenyewe haya kijijini kama unavyojua yalivyo magumu.
Tupo ndugu yangu, karibu hapa.
Asante. Mama, habari za hapa?
Nzuri.
Wazima?
Wazima, sijui kutokako.
Uko nyumbani tu nimeacha wazima.
Ajambo mko.
Yupo tu mzima. Ajambo mdogo wangu.
Ndugu wako ajambo.
Nimemisi mdogo wangu na hivyo alivyobaki peke yake hapa nyumbani.
Yupo tu hivyo hivyo anapambana na masomo.
Nikasema tu nije nimsalimie.
Yupo anakaribia sasa hivi, naona muda wenyewe huu.
Nawaacha kidogo.
Haya.
Haya sawa, si tupo karibu.
Haya sawa.
Haya. Vipi sasa ndugu yangu, mi pale sijui napanda nini? Hebu nipe hata ushauri kidogo. Yangu ndo hivyo, tunafanyaje sasa?
Wewe lima tu.
Haya sawa, sijui nitapanda nini pale maana sielewi.
Utaangalia sasa.
Mama, shikamoo.
Mara hapo jambo mwanangu.
Jambo.
Mzima.
Umekuwa karibu, ndo natoka shule. Pole na masomo mwanangu.
Asante mama, hapo viatu.
Imefanyaje?
Sema nunulie viatu mama.
Nguna viatu sasa umeondoka na viatu umenunua juzi hapa.
Kwa hiyo viatu ndo umepoteza au ndo umeibiwa?
Mama niibia viatu amenipola.
Kwa hiyo unataka kuniambia wamekuibia au umepoteza we mwenyewe? Jamani, mtoto naye mbona siku hizi kabadilika ghafla?
Haya mama, ngoja mimi nikale.
Haya poa. Unaona rafiki yako.
Kwa hiyo wewe viatu umemnunulia juzi tu au?
Nimenunua juzi. Nifanyaje jamani?
Huyu mtoto siku hizi jamani.
Au ndo ameshakuwa na akili?
Godi mwanamwati.
Mwati, hewala.
Ewala.
Vipi, mbona kama una hofu?
Niko sawa.
Vipi, unaogopa?